Bwana.
Na kunitakasa.
Ah.
Ni wako kabisa tangu leo.
Sasa nisikie Bwana,
Nisikie
ninapokuomba nisikie.
Na kunitakasa.
Takasa, takasa.
Ni wako kabisa tangu leo.
Sikia maombi yangu Bwana,
Nisikie sasa
na kutimiza mahitaji yangu.
Kunitakasa.
Baba, mimi ni wako, mimi ni wako, mimi ni wako.
Ni wako
Oh, sikia mahitaji yangu.
Nisikie
Mimi nataka uponyaji Bwana, sikia.
Kunitakasa.
Takasa maisha yangu Bwana, Bwana.
Wako
Hey, Baba. Oh, nisikie Bwana, Bwana.
Nisikie
Na kutimiza mahitaji yangu.
Kunitakasa.
Yesu, nataka uponyaji. Mimi ni wako Bwana, mimi ni wako. Oh, nisikie sasa.
Nisikie
Mimi nataka uponyaji, mimi nataka baraka. Mimi ni wa nani? Mimi ni wako, ndio maana nakuomba Yesu. Oh, sikia maombi yangu Bwana, pokea mahitaji yangu leo. Baba, mimi ni wako. Oh, Yesu, napaza sauti yangu nisikie. E mwana wa Daudi nirehemu. Mimi ni wako Bwana. Ah. Sitachoka Bwana, nisikie na kunitakasa Yesu. Ah, mimi ni wako, mimi ni wako, mimi ni wako. Oh, pokea sifa na utukufu Bwana. Yesu, nisikie sasa Bwana, mahitaji yangu Bwana, sikia. Oh. Anipe nguvu pia.
Kusaidia moyo wangu.
Oh Bwana,
Ulikufa wewe,
wokovu.
Wokovu nipewe.
Ah.
Nakupenda wewe Bwana wangu.
Anipe nguvu pia.
Kusaidia moyo wangu.
Yahweh. Oh Bwana,
Ulikufa wewe,
Yahweh.
Wokovu nipewe. Nakupenda wewe Bwana wangu.
Oh, ulikufa wewe Bwana,
Ulikufa wewe, Wokovu nipewe.
wokovu nipewe. Ah, Yahweh.
Nakupenda wewe
Bwana, ulipigwa pale msalabani Yahweh,
Ulikufa
kofia ya miiba ukavikwa.
Wokovu
Mimi nakupenda Bwana.
Nakupenda wewe Bwana wangu.
Oh, ulikufa Bwana.
Nakupenda. Mimi nakupenda Bwana. Bwana ulikufa Bwana wewe. Oh Yahweh. Mimi nakupenda. Bwana. Ulikufa Bwana. Yahweh. Mimi nakupenda. Yeah. Bwana. Nisaidie na makofi kwa Mungu wa mwanzilishi. Hapa nazunguka. Hapana. Palipo utaniongoza mimi. Palipo na giza, ewe Bwana utafanya nini? Haleluya. Oh Yahweh. Palipo na ugumu wowote, wewe Bwana utafanya nini? Haleluya. Weka makofi mazuri kwa Yesu. Yesu inuliwe Bwana. Utakuwa mzima.
Nivushe salama mautini.
Yahweh.
Sina hofu kamwe, ukiwapo nami.
Oh, nami.
Nami nikuandame siku zote.
Utakuwa mzima.
Nivushe salama mautini. Sina hofu kamwe,
Yahweh.
ukiwapo nami. Nami nikuandame siku zote.
Oh, sina hofu mimi.
Sina hofu kamwe, ukiwapo nami.
Ukiwapo nami.
Nami nikuandame siku zote.
Hey, yeah. Oh, wala sina wasiwasi.
Sina hofu
Wewe Mungu wa mwanzilishi Bwana.
ukiwapo nami.
Oh, nami nifanye nini?
Nami nikuandame siku zote.
Yelele, yelele. Sina hofu.
Sina hofu
Ukiwapo nami.
ukiwapo nami.
Oh, nami nifanye nini?
Nami nikuandame siku zote.
Haleluya, haleluya. Oh, sina wasiwasi.
Sina hofu kamwe, ukiwapo nami.
Baba, nami nifanye nini?
Nami nikuandame siku zote.
Weka makofi Shukurani kwa Mungu wa mwanzilishi. Oh, sina hofu ukiwapo nami, nami nifanye nini Bwana Baba? Oh, ni sina hofu Bwana ukiwapo nami Bwana. Ya. Sina wasiwasi Bwana. Yawe, Yawe. Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Hakika Bwana wewe mwaminifu, jina lako lipewe sifa milele.
Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Matendo yako Baba yatushangaza Bwana, ndiyo maana tunaimba Yawe, wewe mwaminifu Bwana.
Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Wewe unaweza, kazi zako twaziona, Mungu wa mwanzilishi, ndiyo maana tunaimba tukisema Bwana, Bwana
Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
unaweza Baba. Oh, jina lako Bwana
Lipewe sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
Baba, jina lako lipewe sifa.
Lipewe sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
Masia, jina lako
Lipewe sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
Bwana Yawe, jina lako
Lipewe sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
twainua mikono yetu tukisema jina lako Baba Yesu.
Lipewe sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
Tuko hapa Baba ni kwa neema yako Yesu, jina lako
Lipewe sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
Yesu. Tuko hapa ni kibali chako Bwana, Bwana Yesu Yawe.
Lipewe sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
Nani mwingine zaidi yako Baba?
Lipewe sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
Lipewe sifa Bwana Yesu. Piga vigelegele kwa Yesu. Shangilia, shangilia, shangilia. Haleluya. Regesha shukurani kwa Mungu wa mwanzilishi kwa kumwimbia, kwa kumpigia makofi na vigelegele. Haleluya. Baba, jina lako lipewe sifa Bwana Yawe, jina lako
Lipe sifa milele.
Wema wako, fadhili zako ndio maana
Lipe sifa milele.
jina lako Yesu.
Jina lako lipe sifa milele.
Umetuponya Bwana, umetubariki Yawe, pokea sifa
Lipe sifa milele. Jina lako lipe sifa milele.
Yawe, jina lako
Lipe sifa milele. Jina lako lipe sifa milele.
Bwana, jina lako lipewe sifa
Lipe sifa milele. Jina lako lipe sifa milele.
kwa baraka zako na neema yako Bwana Yesu,
Lipe sifa milele. Jina lako lipe sifa milele.
uzima uliotupa Baba ni wa bure.
Lipe sifa milele.
Bwana, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa.
Jina lako lipe sifa milele.
Yesu, jina lako pokea sifa Bwana, Mungu wa mwanzilishi.
Lipe sifa milele. Jina lako lipe sifa milele.
Twainua mikono tukisema pokea sifa Yesu.
Lipe sifa milele. Jina lako lipe sifa milele.
Tunacheza tena, tunaimba tukisema jina lako
Lipe sifa milele. Jina lako lipe sifa milele.
Baba, jina lako Yesu, Yesu.
Lipe sifa milele. Jina lako lipe sifa milele.
Sifa na utukufu hatugusi Baba, ni wako Yesu, Baba Yesu.
Lipe sifa milele. Jina lako lipe sifa milele.
Weka vigelegele, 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 ongeza makofi kwa Mungu wa mwanzilishi. Ah, ah, eh, ah. Yesu wapi? Yesu wapi? Yesu wapi? Yesu, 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 weka vigelegele kwa Yesu. Yesu hafananishwi tena, yeye ni namba moja. Yesu yeye halinganishwi Bwana. Yesu yeye ni namba moja. Baba, jina lako Yawe.
Lipe sifa milele. Jina lako lipe sifa milele.
Yesu, jina lako lipewe sifa.
Lipe sifa milele. Jina lako lipe sifa milele.
Kama umefanyiwa jambo na Mungu wa mwanzilishi, sema pokea sifa Yesu, pokea sifa.
Lipe sifa milele. Jina lako lipe sifa milele.
Wewe uliyeponywa magonjwa, rudisha sifa na utukufu kwa Mungu.
Lipe sifa milele. Jina lako lipe sifa milele.
Baba, jina lako lipewe sifa
Lipe sifa milele. Jina lako lipe sifa milele.
kwa uzima na amani Baba.
Lipe sifa milele.
Yawe, Yawe, Yawe.
Jina lako lipe sifa milele.
Baba, jina lako Yawe.
Lipe sifa milele. Jina lako lipe sifa milele.
Jamani, nione sifa za utukufu kwa Mungu wa mwanzilishi. Weka vigelegele, vigelegele, vigelegele kwa Yesu. Wapendwa, vigelegele na makofi kwa Mungu wa mwanzilishi. Piga, piga makofi, piga, piga tena, piga, piga makofi kwa Yesu, piga makofi kwa Yesu, piga makofi kwa Yesu. Sifu Mungu wa mwanzilishi kwa kupiga makofi. Sema haleluya, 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 haleluya. Wapi vigelegele kwa Yesu? Baba, jina lako Yesu, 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 Yawe, jina lako pokea sifa Bwana.
Lipe sifa milele. Jina lako lipe sifa milele. Lipe sifa milele. Jina lako lipe sifa milele.
Nani mwingine zaidi yako Baba? Hakuna.
Lipe sifa milele.
Ndio maana tunaimba
Jina lako lipe sifa milele.
Baba, jina lako Bwana,
Lipe sifa milele. Jina lako lipe sifa milele.
onyesha utukufu kwa Mungu wa mwanzilishi.
Haleluya. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina ila damu yake, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, hunipa wokovu, mawimbi yake nipiga, nguvu zake ndizo. Njia yangu iwe ndefu, o mawimbi yake nipiga, nguvu zake ndizo. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea, yote chini yake isha Mwokozi hatani. Damu yake na sadaka nategemea, yote chini yake isha Mwokozi. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni rohoni nina, nikivikwa haki yake sina hofu mbele. Nikiitwa hukumuni rohoni nina, nikivikwa haki yake sina hofu mbele. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama,
ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama,
ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama,
ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama,
ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni Kwake Yesu nasimama, mwamba ni salama,
salama. ndiye mwamba ni salama.
Oh, wana amani wale waombao, ni wale waombao, wana amani wale waombao, na Yesu Mwanzilishi atubariki sote.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Amen.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa, leo ni siku ya Alhamisi, siku ya maombi.
Dear brethren, today is a Thursday, a day when we hold our prayers.
Tumetoka kule manyumbani
We come from our homes, forsaking our cares.
kuacha shughuli zetu, lengo kuja kuomba.
The aim was to come and pray.
Maombi haya ni ya muhimu sana,
And these prayers are so important.
yanategemewa na wengi.
Many people depend on them.
Kile kinafanya watu wanaandika barua kila saa,
And it's the reason people write their prayer requests.
wanasadiki
They believe
ya kwamba mtumishi wa Mungu anapoomba, Bwana Yesu asifiwe sana, Mungu anasikia na Mungu anawapa haja zao.
that when the servant of God prays, praise the Lord Jesus, God hears him and God gives them their desires.
Ndio maana hawachi kuandika barua
That's why they don't stop writing their prayer requests,
kuzileta hapa.
bringing them here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ni kweli maombi yanapoombwa Mungu anasikia kilio cha maombi hayo.
And it's true. When prayers are prayed, God hears the content of those prayers.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Mungu anasikia, ndio anawapa haja zao kule waliko.
God hears and He gives them their desires wherever they are.
Kama ni kesi
Whether it's a court case, it is dismissed.
inaisha, kama ni ugonjwa unaisha.
If it's a sickness, it gets healed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Ni ukosefu wa kazi unaisha, maana watu wanapata kazi.
If it's lack of employment, they get employed. People get employed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Kwa hivyo ni furaha kubwa tunapoenda magotini
So it's great joy when we go to our knees,
kulilia kila aliyeleta kilio chake.
we intercede for everyone who has brought their prayer request.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Ile bidii ndio Mungu anaitaka,
That diligence
kuomba kwake mwenye haki
of the righteous man's prayer,
kwafaa sana
it avails much when he prays diligently.
akiomba kwa bidii. Unaomba kana kwamba wewe ndiwe mwenye ile shida,
Your pray as if you are the one who is afflicted,
si kana kwamba unaombea mtu mwingine.
not as if you are interceding for someone else.
Unaomba kana kwamba wewe ndiwe mwenye ile shida.
Pray as if you are the one afflicted.
Ile ndio inaitwa bidii.
That's what is called diligence.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tutulie,
So let's be calm,
maana Mungu ameleta tayari mtumishi wake
because God has already brought his servant.
na amempa lile neno la kutufaa lililofanya tukatoka majumbani tukaja hapa.
He's already given him the word that will be of benefit to us. The very thing that made us come here from our homes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi, maana huu ni wakati wako.
Welcome, servant of God, and talk to us. This is your time.
Utuambie yale Bwana Mungu wa mwanzilishi
Tell us all the things that the Lord of the founder
atakayokuajalia nayo.
will enable you with.
Karibu sana.
You are most welcome.
Karibu sana.
You are most welcome.
Karibu sana.
You are most welcome.
Amen.
Amen.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Tena Bwana Yesu asifiwe sana sana sana.
And again, praise the Lord Jesus.
Jioni njema tena Mungu wetu ametupa.
It's a good evening once again our God has given us.
Hatuchoki kwa sababu hatujafika bado.
We don't get tired because we have not attained yet.
Ndio maana hatuchoki.
That's why we never get tired.
Afikaye huyo amefika.
The one who attains is the one who gets tired.
Lakini wewe na mimi hatuchoki maana hatujafika.
But you and I, we never get tired because we have not attained yet.
Tuko chini ya jua, tuko chini ya jua hapa
We are under the sun
ambapo pana mengi,
where there are many things.
wanataka silaha
We need an armor
za kutembea nazo
that we will use as we walk
ili tuweze kuushinda ulimwengu.
so that we can overcome the world.
Haleluya!
Hallelujah.
Sababu ulimwengu uko mikononi mwa shetani.
Because the world is in the hands of the devil.
Yuko hapa anatawala.
He is here ruling.
Na sisi tumewekwa hapa katikati
And we have been put in the midst, in this world.
ndani ya ulimwengu huu. Na ni Baba Mungu aliyetuweka hapa.
And it's our Father who kept us here.
Anataka kujua ni nani anipendaye.
He wants to prove who loves him.
Atakaye yakana ya ulimwengu
Whoever will deny those of the world
anipende mimi.
and love him.
Ameweka mengi chini ya jua
He has put many things under the sun.
yanaonekana mazuri, lakini ni chukizo kwa Mungu.
They appear good, but they are evil before God.
Yanaonekana furaha, lakini ni chukizo kwa Mungu.
They appear to bring joy, but they are evil before God.
Yanaonekana ya amani, lakini ni chukizo kwa Mungu.
They appear to bring peace, but they are evil before God.
Sasa Mungu anaangalia ni nani atakayenipenda.
Now God wants to prove whoever will love him.
Hayo yaweko,
Let those things be there,
lakini afanye mapenzi yangu.
but you do his will nonetheless.
Hayo yaweko, lakini aenende katika njia zangu.
Let those things be there, but you walk in his ways nonetheless.
Aonekane mjinga, aonekane hana maana,
You appear foolish. You appear as if you are not of great use, but you are walking in God's ways,
lakini anaenenda katika njia zangu ili nijidhihirishe kwake mtu kama.
so that I may manifest to him such a person.
Ndio kukawa na mmoja na ni wawili, baba na mama mwanzilishi, wakaikataa dunia,
That's why there was one, and there were two, father and founder mother. They refused the world
wakakubali kuenenda kwa mapenzi ya Mungu.
and accepted to walk in the will of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu akadhihirika kwao.
God manifested himself to them.
Mungu akadhihirika kwao.
God manifested himself to them.
Dunia iko,
The world is there.
anasa ziko, lakini wakachagua
There is pleasure. But they made a choice
kuenenda kwa mapenzi ya Mungu,
to walk according to the will of God,
kufanya mapenzi ya Baba Mungu.
doing the will of our Father God.
Ndio maana sisi tuko hapa tu uzao wao.
That's why we are here.
Ndio maana tuko hapa tu uzao wao.
We are their generation.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa ili Mungu adumu kutenda kuwa pamoja nasi, nasi tujifunze kuenenda kwa mapenzi ya Mungu.
Now, for God to endure being with us, now we have also to learn to walk in the will of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu wao ambaye ndiye Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo,
Their God, who happens to be the God of Abraham, God of Isaac, and God of Jacob, will be with us.
atakuwa pamoja nasi, na yuko pamoja nasi, na yuko pamoja nasi, na yuko pamoja nasi.
And is already with us. And is together with us. And he is with us.
Tunamuona akifanya kazi.
We are seeing him working in our midst.
Haleluya! Lakini tukaacha kutenda mapenzi yake,
But should we forsake doing his will, he will also forsake us.
atatuacha. Tuanze kushika hadithi humu nyingi nyingi, hadithi ziko humu.
Then we start hearing about so many fables.
Tuanze kusema kwani kuungama dhambi ndio tutaenda mbinguni peke yetu?
We start questioning about confession of his.
Na hilo si la Miracle Revival, ni la Mungu hapa.
And that is not Miracle Church doctrine.
Tuanze kuchoka tuseme kwani wengine wote wao hawataenda mbinguni?
It belongs to God. We get tired and start questioning
Ni sisi peke yetu, maana tunakaa vitini tukisema mimi nilifanya hili nafanya hili.
whether those that don't seek counsel from preachers will not go to heaven.
Tuanze kusema huo ni ujinga huo.
We start seeing that as foolishness.
Hao wengine wanaosifu Mungu na kuimba,
Those who praise God and sing,
haleluya.
hallelujah.
Wanaosifu Mungu na kuimba na peke yake ni sawa.
Those who give God praises through singing alone, that's okay.
Si tunaamini Mungu alisema ungameni dhambi zenu ninyi kwa nini na kuombeana mtapona.
But we believe God said, confess your sins one to another and pray one for another, you will be healed.
Tufuate hilo.
Let us follow that.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana tuliaminishwa hilo,
Because that's what we were made to believe.
tukaona Mungu akionekana katika yale magumu ambayo tulikuwa tukiimba Mungu na hayaondoki.
We saw God working in the difficult things that were not able to be solved in our lives.
Tulikuwa na kesha zetu huko.
We used to spend nights there.
Hata mimi nilikuwa naenda kwa kesha za kuokoka,
I used to go for the overnight vigil,
na TB ninayo haiponi.
but my tuberculosis could not be healed.
Na siachi kesha za dini.
And I did not forsake going for the overnight vigils.
Kesha za dini.
The overnight vigils for
Mara kuna kesha pande hii, mara tumeenda kwa muji wa mshirika tuna kesha.
sometimes it is organized in one location. Another time we go to a member's home, we spend the whole night there.
Na ni kesha kweli mpaka asubuhi kuimba.
And we really sing overnight.
Kuimba na kushuhudia.
Singing and testifying to one another.
Kuimba na kushuhudia.
Singing and testifying to one another.
Maana walimshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa ushuhuda wao.
Because they overcame him through the blood of the Lamb and by their testimony.
Hata kama umelemewa hivi, wewe shuhudia kwa jina la Yesu nimepona.
No matter whether you are overwhelmed, just confess that in the name of Jesus, you are healed.
Lakini kukaa chini kusema mimi ni kweli hela nilienda njia hizi na njia hizi na njia hizi,
But sitting and saying, truly, I followed this evil way and this evil way,
hakuna.
there was nothing like that.
Haleluya.
Hallelujah.
Tulipoaminishwa hilo,
When we were made to believe that,
ndio tukiona magonjwa sugu yanapona.
that's when we were healed of callous diseases.
Tusiliache hilo tukajiita wangwana, basi muungwana kama mimi
Don't forsake it. And we see ourselves as honorables, someone like I,
na mtu kama mimi, na ni la Mungu limeandikwa hapa.
and that is God's word written here.
Haleluya.
Hallelujah.
Limeandikwa hapa
It's written in the Bible,
hapa.
here in the Bible.
Ukisoma Yakobo 5:16
If you read the book of James 5 verse 16,
anasema ungameni dhambi zenu
he says, confess your sins
ninyi kwa ninyi na kuombeana mta.
one to another and praying one for another.
Ukiongeza na Mithali 28:13 anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa,
If you read the book of Proverbs, whoever covers their sins will not prosper,
bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
but whoever confesses them and forsakes them will get mercy.
Wawili duniani mkipatana kwa jambo lolote lile
Two of you on earth, when you agree on anything,
takaloliomba mimi nitalifanya.
whatever you pray, I will fulfill it.
Nani anasema hivyo? Bwana Yesu.
Who says that? It's the Lord Jesus.
Tuliaminishwa hivyo,
You are made to believe that.
ndio tukaona magonjwa sugu yanapona.
That's why you were healed of callous diseases
Tunaingia kwa baraka ambazo hatuko nazo,
and obtained blessings we never had
kwa kunena njia potovu zetu, kukosa akili kwetu kwa wazazi na maovu tuliyoyafanya huko, wa kwanza ni mimi.
by confessing our evil ways and our misunderstandings with our parents, the evils we partook in, me being chief among them.
Haleluya. Ndio leo tumeona baraka, tumeona amani
That's why we are witnessing blessings today. We are seeing peace
kwa ujinga huo.
out of that foolishness.
Ni ujinga, lakini ni ujinga wa Yesu.
It's foolishness, but foolishness of Jesus.
Ujinga lakini wa Mungu unaokoa.
Foolishness of God saves.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuliko ujinga wa duniani,
As opposed to the foolishness of the world, that this is shameful.
kwamba hii ni aibu, lakini ni ujinga lakini wa Mungu.
It's foolishness, but foolishness of God.
Tuufuateni,
Let's follow it. Let's follow it.
tuufuateni kwa jina la Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Tutaona wokovu wake Mungu wetu wa mwanzilishi,
We will witness the salvation of our God,
maana yeye ni yule jana na leo na milele na milele na milele na milele.
because He's the same yesterday and today and forever and forever and forever.
Hiyo ndio karibu yangu leo hii.
That's how I'm welcoming you to the service.
Tumeanza karibu na neno la Mungu,
I'm inviting you through scriptures.
lakini karibuni jioni ya leo tena.
But welcome nonetheless.
Mungu awabariki sana kwa kuiona muhimu jioni ya leo,
I may God bless you for esteeming this evening.
mlio hapa, mlio nje kote.
Those of you who are here and those who are following online,
Mungu anatafuta watendaji.
God is seeking for us.
Alionekana kwa baba mwanzilishi na mama mwanzilishi, watendaji.
He manifested himself to our founder mother and founder father.
Pendo lao tukaliona la matendo,
We saw their love of action,
kutupenda tangu hatujui kitu,
loving us from the time we were ignorant.
tuwanyonge wakatupenda.
Very weak, they still used to love us.
Uvumilivu wa matendo
Persevering in action.
ndio tukafikia wema wa Mungu.
That's when we attain the goodness of God.
Sasa wewe hujapochoka na mnyonge, ni mwanao, ni mkeo, wachoka naye,
Now, when you get tired of a weak person, whether you are a child
hata wasema mimi nitaenda mpango wa kando, maana huyu amenishinda.
or your wife, and you decide to cheat instead, and
Na kuna mtu alikuvumilia, baba missionary, hata ndio wewe uko hapa.
somebody persevered your weaknesses, that's why you are here.
Nina manyonge, nina kupinga kwingi, akanipenda, akanivumilia.
I'm weak, I resist his doctrine, but he loved me nonetheless.
Leo mimi nichoke na mnyonge, niseme mke wangu huyu ana manyonge mingi namwacha.
Today I say my wife has many weaknesses, I forsake her.
Mbona mwanzilishi hakuniacha?
How come I was not forsaken by the founder?
Hata ninampinga bado aliniita mashauri.
I'm resisting his doctrine, but he's still summoning me to counseling.
Haleluya.
Hallelujah.
Akanivumilia.
He persevered my weaknesses.
Yeye alikuwa akisema mimi sichoki na mtu,
He used to say he never gets tired with someone's weaknesses.
mradi bado anapumua sichoki naye.
For as long as you're breathing, he never got tired with you.
Ana moja ameokoka nalo, ninaamini yale mengine hajaokolewa nayo Mungu atamuokoa nayo.
He saved through one thing. I believe God will save him with the rest that he has not been saved with.
Pengine mtu labda amefunga macho ameondoka duniani, lakini yuko hai.
Unless you have departed. But if you are still alive,
Alikuwa akasema sichoki naye, sichoki naye,
he used to say, I don't give up on anyone.
maana ninaamini ya kwamba aliyemuokoa na hili moja, huyo huyo tena atamuokoa na hili nalo.
Because I believe that whoever saved him with this one thing, the same God will save him with the rest.
Anajua kazi hii, hajui.
He knows this work and doesn't know how to do this.
Namwambia twende kwa kazi ndugu, ile aijuayo.
He calls him, let's go to work. The one that you are able to do.
Naamini aliyemuokoa kwa hili, hili nalo atamuokoa nalo.
I believe the one who saved you with this will also save him with this one.
Basi mpaka upambanue hilo,
Now you have to discern such things.
Usione tu anakuambia twende huku ndugu, fanya kazi na fanya kazi hii,
Don't see him telling you to partake in several works and then you stop amending your ways.
ukaacha kutafuta kutengeneza manyonge yako, ukasema hata missionary ananiita kwa kazi hii, na anapohubiri anahubiri yeye,
You start boasting that you are being assigned jobs by missionary himself, and when he preaches, he really does preach.
hataji mtu, lakini atanena ni wewe mwenyewe uhisi useme hapo ni mimi hapo.
He does not mention your name, but he'll preach. You have just to reflect yourself.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Leo mchungaji akatushuhudia baba huyo
Mchungaji preached that to us.
ameenda kwa jirani, amefanya kazi.
He had gone to work at his neighbor.
Haya, mchana umefika,
Now it was lunchtime.
ndugu huyo ameenda kazini, ni mama ndiye yuko hapo.
That brother had gone to work. It's the wife who was left behind.
Na zamani undugu ulikuwa kuaminiana kukubwa, pendo la kwanza lilikuwa kubwa mno.
And in the past, people had great faith with one another.
Hata ndugu ameacha ndugu hapo, ameenda kazini, amemwacha ndugu na mkewe yuko hapo peke yao wao wawili,
A brother could leave his fellow brother with his wife, and he is not bothered
tena hana shaka, anajua tumeokoka, tumeacha dhambi.
because he knows we are saved. We have forsaken sin.
Yule mama naye hana shaka.
The wife is also not bothered.
Akamwona mchana mchungaji amechoka,
The shepherd of God saw him very tired during the lunchtime.
kijana wa watu amechoka.
The young man was tired.
Haleluya.
Hallelujah.
Akamwambia, ndugu, nakuona umechoka sana, karibu angalau ukapumzike pale kitandani.
She told him, I'm seeing you very tired. She invited him to go and rest in their bedroom,
Akapumzike kwa bedroom yao, akapumzike tena kitanda kile chao na mumewe, enda ukapumzike pale,
their matrimonial bedroom.
angaa upumzike ndio urudi kwa kazi.
At least you rest, then you resume your work.
Mama yeye ana kazi zake huko nje.
The wife was busy doing other things,
Alafu ndugu akaingia kazini, maana saa zimefika.
and the husband arrived from work because it was time,
Akamkuta anavuruta usingizi hapo kitandani.
and found him sleeping on their bed.
Anamwambia, ndugu Musa, Bwana asifiwe, asifiwe sana.
And he called him, Brother Musa, praise God. Praise God, brother.
Upendo wa zamani ulikuwa mkubwa.
That old love was great.
Siku hizi watu wamekuwa manyang'au.
Nowadays, people are thugs.
Umkaribishe mezani leo.
You invite them to the table today.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo mwambie ndugu, naenda kazini, wewe fanya kazi na hapo nyumbani.
You leave them behind with your wife, you go to work.
Mimi ngo.
I can't do it.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini pendo la kwanza lilikuwa kubwa sana.
But the first love was that great.
Amwambia Bwana asifiwe sana.
Tell him, oh, praise God.
Oh, pole, ulikuwa umelala eh? Asante.
Sorry, you are having a nap. Yes.
Nimepunguza usingizi, wacha nirudi kwa kazi.
I've got some rest now. Let me resume my work.
Ndugu hakuteta na mkewe.
The brother never quarreled the wife.
Huyo ndugu alikuwa amechoka, nimemwambia apumzike kidogo.
The brother was tired. That's why I invited him to have a...
Na yeye hakuwa na vita na mkewe, akajua.
Neither did he quarrel his wife.
Amen.
Amen.
Lakini huyo ndugu akaja kwa missionary.
But that brother later came to report it to missionary and told him, missionary,
Akamwambia, baba missionary, nimeona jambo nyumbani mwangu.
I've witnessed something in my home.
Huyo Musa huyo leo ningempiga.
That Moses, I would have smashed him today.
Kwa nini?
Why?
Nimetoka kazini kamwona amelala kitandani mwangu.
I came from work and found him sleeping in my bed.
Namuuliza dada, anasema alikuwa amechoka, nikamhurumia maana amefanya kazi hata amechoka, nikamwambia pumzika.
My wife told me that he had found him tired, so he tried to assist him to get some rest.
Oh, Musa huyu eh.
This very Moses, yes.
Jumatano ikafika.
The following service was on Wednesday.
Akauliza wandugu kanisa zima.
He asked the entire church.
Haya, kwa mfano
For example, you come from somewhere, you come home,
umetoka mahali alafu uje nyumbani ukute ndugu amelala kitandani mwako,
you find a brother sleeping in your bed.
utafanyaje?
What will you do?
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wakaangaliana.
What? People started looking at each other.
Amen.
Amen.
Kama ni wewe ungefanyaje wewe?
What will you do had you been the one?
Ndugu uje ukute amelala kitandani mwako na ni dada ndiye amemkaribisha huyu.
You come and find a brother sleeping in your bed, and he has been invited to do that by your wife. What?
Hakumtaja,
He never mentioned his name,
lakini akajua hii maneno hiyo si mwingine.
but in his heart he knew, I'm the one being testified about.
Hiyo maneno si mwingine, ni mimi tu.
I'm the subject of that testimony.
Mungu nisamehe jamani.
Help me, God.
Haleluya.
Hallelujah.
Baba alikuwa na hekima nyingi.
Our father was very wise.
Amen.
Amen.
Ya kufundisha watu mpaka wafikie kuokoka.
He had the wisdom of teaching people unto salvation.
Ndio uwe humu,
So be in here,
uwe mtu unayetafuta Mungu.
one who seeks God.
Usingoje kufumaniwa.
Don't wait until you are caught ready-handed.
Haleluya.
Hallelujah.
Akajua ya kwamba ushuhuda huo si mwingine
He knew that he was the subject of that testimony, and he's the one being testified about.
na mfano huo si mwingine ni mimi. Haleluya.
Hallelujah.
Akatafuta mhubiri, hata alimfuata mwenyewe huyu missionary, akamwambia,
He went to missionary himself and said, I'm the one you are testifying about.
hiyo maneno ni mimi, ni wewe. Nilikuwa nimefanya kazi nikawa nimechoka, dada akaniambia akapumzike kitandani mwa mtu.
I had worked and got tired. Then
Kitandani mwa mtu unaambiwa ukalale hapo,
in one's bed, you are being invited to sleep there.
utakuja nyongwa Musa.
You will be strangled, Moses.
Sifanye hivyo tena.
Do not repeat it.
Naye hakufanya hivyo tena,
And he never repeated it, because he learned from it.
maana alijifunza. Lakini upendo ule wa kwanza ulikuwa mkubwa.
But that first love was great indeed.
Pendo hilo leo aliko tena.
We don't have such kind of love nowadays.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo.
Read for us.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Confess your faults one to another and pray one for another, that ye may be healed. The effectual fervent prayer of a righteous man availeth much.
Haleluya.
Hallelujah.
Hilo ndilo lilotuokoa sisi.
That's what saved us.
Wa kwanza ni mimi, nilikuja hapa na mashaka mengi.
I came here with so many problems.
Kama ni maombi nimefanyiwa mengi.
I had been prayed for multiple times.
Kila Jumapili tunawekwa mstari, mgonjwa ni nani?
Every Sunday there was an altar call. Who is sick?
Na tunaombewa kwa wingi.
And we are prayed for en masse.
Lakini dhambi ya laana,
But the sin of curses,
ya uchungu kwa wazazi,
bitterness against your parents,
dharau kwa wazazi, mpaka ukae chini useme ile.
despising your own parents, you have to seek counsel and amend it.
Hata uje useme baba ni mpumbavu, ulikuwa umeona nini?
For you to insult your father, what had you seen?
Ndio maneno yalikuja kuniokoa hapa.
Those are the things that saved me eventually.
Kwa kuketishwa chini
By sitting down
na kuulizwa, hata upate mashaka haya, kijana mdogo wewe,
and seeking counsel for you to be afflicted by these great things, a young man like you.
umechakaa na bado ni kijana mdogo,
You are so withered and you are still a young man.
uliishije na baba na mama huko unakotoka?
How did you live with your parents where you come from?
Waweza kuwa hata babako akienda barabarani,
Maybe when your father used to live for the market, you wish him to die.
unawaza arudi, ameishia huko. Ni mhubiri siku ya kwanza ananifundisha huyo.
The very first day I was being taught by a preacher that doctrine.
Mimi ni mgeni, hata sijamfahamu jina lake.
A total stranger, I don't even know the name of that preacher.
Na ananifundisha.
He taught me.
Waweza kuwa babako akienda madukani huko Shariani, wapi Mombasa,
Maybe whenever your father used to go to the shopping center,
unatamani amerudi ameisha huko.
you wished him to die.
Na huyu maneno anayoyazungumza
And the things he's telling me,
kana kwamba mtu alikuja akamuelezea maisha yangu.
it's as if he was informed vividly about my life.
Kumbe ni Roho wa Mungu anaongea.
And yet it was the Spirit of God in him.
Nina njaa ya kupona kweli kwa imani, lakini kizuizi ni dhambi.
I have the desire to be healed by faith, but the hindrance was sin.
Ndio anataka kuniombea.
That's why when he wanted to pray for me, I stopped him first.
Anambia ngoje kwanza. Anaambia ngoje nikuombee kwanza, na kama una maneno kama hayo utatengeneza kwa wahubiri.
He said, let me pray for you. And if you have any such kind of things, then you will amend them through the preachers.
Kaambia usiniombee kwanza, ngoje.
I stopped him from praying for me.
Mimi na maneno ya kutengeneza.
I have some things to amend.
Ni mgeni kabisa, ni mgeni kabisa.
A total stranger then.
Tusomee na Mithali 28:13.
Read also the book of Proverbs 28:13.
Mithali 28:13.
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
He that covereth his sins shall not prosper, but whoso confesseth and forsaketh them shall have mercy.
Ndivyo tulivyoaminishwa hivyo.
That's what we were taught.
Tusiache njia hii.
Let us not forsake that route.
Hata kama una jambo gumu namna gani, hata kama limeshinda namna gani, lakini ukae chini na useme kweli, ni njia gani ulizozifuata
No matter what difficult condition you are in, even if it's overwhelming you, but sit and say the truth. Which ways did you follow of this world?
za duniani?
Maana mashaka ya mwanadamu ni kwa ajili ya uovu wake.
Because one's tribulations come from their own evil.
Anasema dhiki na shida kwa kila nafsi itendayo dhambi, na utukufu na heshima kwa kila nafsi itendayo haki.
Says tribulation and anguish to every soul that sins, and glory and honor to every soul that does righteousness, to the Jew first, and to the Gentile too.
Kwa Myahudi kwanza, tena kwa Myunani pia. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa Myahudi na kwa Myunani.
To the Jew, then to the Gentile.
Mungu hana upendeleo.
God is not a respecter of persons.
Wa kanisani humu, lakini umekalia uovu, au utoke humu uende kwa maovu, bado dhiki itakuja,
Whether you are a saved person, but you are sitting on evil, or you come out of this place and do evil, anguish will still pester you
maana umeacha kutenda haki.
because you have forsaken righteousness.
Ndio tuko.
That's why we are here.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusiache njia hiyo tuliona ikitutoa katika uovu mwingi na dhiki nyingi.
Let's not forsake that way. We saw it helping us in many and in many evil things.
Tuendelee kutenda hivyo, Mungu ataonekana.
Let's follow those things, and God will manifest to us, because Jesus Christ
Maana Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele na hata milele.
is the same yesterday, today, and forever.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ukafika mahali mkachoka, mkasema tangu tufanye tumepata nini?
But should you reach a point and get tired and start questioning what you have got since you started doing those things, are we the only ones who are saved more than the others?
Kwani sisi peke yetu ndio tumeokoka kuliko wengine? Mhukumu wa haki ni Mungu.
The rightful judge is God.
Kama kuna wengine hawafanyi njia hiyo, tena wanaona Mungu ni sawa, hiyo ni imani yao, ni sawa.
If others don't follow that route and they are seeing God, it's okay. That is their faith. We don't judge them.
Lakini sisi tulionyeshwa njia hii
But us, this is the route we were shown.
na tukaona ikifanya kazi.
And we found it working for us.
Hata yale magumu tuliyosema ni wachawi wameturoga nayo
Even the difficult thing that we thought it was witchcraft,
na uganga umefanywa haukufanya kitu,
and we were not saved through the witchcraft, when we were made to believe that, and confessing one's truth,
tukaona tulipoaminishwa hivyo na kusema kweli yangu, nikaona nikipona magonjwa sugu.
I found myself getting healed of callous diseases.
Haleluya.
Hallelujah.
Yameshinda Kilifi, nilikuwa nimelazwa,
It could not be healed in Kilifi where I was admitted,
lakini kwa Yesu nikaona yanatoka vuu.
but in Jesus it had to go.
Maana Yesu alikuja kuokoa mwanadamu na dhambi.
Because Jesus came to save man from his sins.
Na ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele na milele.
And he's the same yesterday, today, and forever and forevermore.
Tusiache hapo.
Let's not forsake that.
Mungu ataonekana kwako na kwangu.
God will come through for you and for me.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mkaanza kushika maendeleo, maana kuna kuokoka kwa maendeleo.
But if you start adopting modern ways,
Maendeleo ya kuimba,
some reforms in singing, reforms in prayer,
maendeleo ya kuomba, watu ambao wanasema ni wa digital,
people who claim to be digital, you preach in a reformed manner
kuhubiri kwa kimaendeleo kwa watu wangwana ambao walitakasika tayari, maana hao hawana dhambi tena, sasa ni kungoja kwenda mbinguni.
to honorable people who are already sanctified because they are no longer sinful, they're just waiting to go to heaven.
Mama mwanzilishi akasema dhambi ihubiriwe.
The founder mother said, let sin be preached.
Nani? Si mwanzilishi tu, imeandikwa hapa.
And it's not the founder but by herself.
Enendeni ulimwenguni kote kote, ulimwenguni kote.
It's written here, go to the whole world.
Na halijabadilika neno la Mungu hilo.
And it has not changed the word of God.
Injili ya kwanza ya Bwana Yesu
The first gospel of the Lord Jesus said, repent, for the kingdom of heaven has come, is at hand.
alisema tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ndio injili yake ya kwanza hiyo.
That was his first gospel.
Ukisoma Mathayo 4, injili yake ya kwanza Bwana Yesu alisema tubuni, maana ufalme wa mbinguni uko karibu kwa mtu atubuye,
If you read the book of Matthew chapter 4, his first sermon, the Lord Jesus, he said, repent, because the kingdom of heaven is at hand to whoever repents and changes, forsake his evil ways, and do the will of God.
mtu ageukaye, aache njia zake mbaya, atende mapenzi ya Mungu. Tukufu wa Mungu, ufalme wa Mungu ni uzima.
God's glory, God's kingdom is life.
Ufalme wa Mungu ni baraka.
The kingdom of God is blessings.
Ufalme wa Mungu ni amani.
The kingdom of God is peace.
Ufalme wa Mungu ni kufanikiwa kwa njia zako.
Kingdom of God is prospering in your ways.
Kwa mtu aliyetubu ambaye haiendei tena njia ya duniani,
To one who repented, who no longer goes through the worldly ways,
anajifunza kupenda watu,
he learns how to love people.
haendei njia tena ya duniani.
He does not follow the worldly ways.
Chake anakitoa kwa wajomba zake peke yake,
He The worldly people offer their things to their relatives only.
Lakini njia ya Mungu inasema wapeni watu vitu watu.
But the God's way says, give things to people.
Ndio tunaleta vyetu kwa mkutano, vinaliwa na Waganda na Watanzania na Watanzania wanakula vyetu,
That's why we are bringing our belongings to crusade. People from Uganda, Tanzania share what we have.
Wakongo wanakuja.
Congo people also come.
Amen.
Amen.
Watu.
People.
Lakini wewe unayemwangalia ni mjomba wako tu, na wewe ni mwana wa shangazi, ndio wasikia changu kiliwe na yeye,
But you who has to first look for your relatives, that's when you give to them something.
ndio waona akikupotea hicho.
That's when you think you have not lost.
Hutafikia baraka za Mungu.
You won't attain God's blessings that way.
Sisi sote ni ndugu.
All of us are brethren.
Haleluya.
Hallelujah.
Missionary alitoka huko akaja Duruma akatupenda,
Missionary came from Kakamega, came to Durumaland and loved us
hata akaacha watoto wasisome.
to a point of forsaking his children going to school.
Kupenda watu, si ndugu zake waliozaliwa pamoja,
Loving people, not his relatives only, but Durumas and Giriamas.
Waduruma, Wagiriama. Hilo ndilo la Mungu hilo, kupenda watu,
That is godly. Loving people,
si kuchukia watu.
not hating people.
Amen.
Amen.
Tukae hapo kupendana
Let's abide in that, loving one another
na kuhesabiana bora hapo, kama nasi tulivyohesabiwa bora
and esteeming each other better. As you are esteemed better
na baba na mama mwanzilishi.
by the founder mother and founder father.
Hapo hapo ndio Mungu ataonekana.
At the same place.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
So
Therefore, read for us,
tusomee neno kuwa mtendaji wa neno.
being a doer of the word.
Tusomee Mathayo yetu ile 21:28. Mimi bado narudia hapo tu jamani.
Read our scripture in Matthew chapter 28.
Mwana akasema sitaki,
The son rejected the command,
sitaki kwenda shambani.
I will not go to the vineyard.
Lakini kinasema baadaye akatubu akaenda.
But it says later he repented and went.
Mwingine akasema nitaenda,
The other one agreed to go,
hakuenda.
but never did it.
Aliyebarikiwa ni yule alisema sitaki, lakini baadaye akaenda.
The one who was blessed is the one who refused at first, but he later went.
Atufundisha nini?
What are we learning out of that?
Ni kwamba hata leo, hata kama umekuwa mkaidi namna gani, hata kama umeishi maisha maovu namna gani, Mungu kitu anakuangalia ukifanya ni kuacha sasa.
It means even today, no matter how obstinate you have become, no matter what type of, no matter what evil you have participated in, what God is proving is, are you forsaking it?
Urudi kufanya lile ulikuwa hulifanyi ambalo ndilo haki mbele za Mungu.
You turn back and do what you did not use to do, which is right before God.
Baraka za Mungu zitakujia.
God's blessings will come to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Baraka za Mungu zitakujia.
God's blessings will come to you.
Ulikuwa uachilii chako, lakini leo umesikia la Mungu,
You never used to give, but today you have been preached to,
hata umelia Mungu ni mimi, mimi siachilii changu mimi.
and you have even cried to God that you are mean.
Kule kulia na kutoka machozi si kitu,
You are crying and shedding tears is nothing,
lakini utoke pale ukatende sasa.
but you have come out of that place and put it in action.
Ukaseme kuku yangu hii nimesikia nami nitapeleka kwa unga.
Say, this chicken of mine, I will now take it and give it.
Mia yangu hii nami nitapeleka niseme hii ni sukari ya watu.
I will also contribute these 100 shillings of mine and buy sugar.
Utie matendo sasa,
You put it in action now,
Mungu ataonekana kwa nyumba yako.
and God will manifest in your house. He will be manifested in your house.
Ataonekana kwa nyumba yako. Tusomee hapo.
Read for us
Okay, hapo chini.
Matthew 21:28 downwards.
Lakini mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili, akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu. Akajibu akasema, naenda bwana, asiende. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile. Naye akajibu akasema, sitaki. Baadaye akatubu akaenda. Je, katika hawa wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Wakamwambia, ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia, amin nawaambia, watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki, ninyi msimwamini. Lakini watoza ushuru na makahaba walimwamini, nanyi hata mlipoona hamkutubu baadaye ili kumwamini.
But what think ye?
A certain man had two sons, and he came to the first and said, Son, go work today in my vineyard. He answered and said, I will not. But afterward he repented and went. And he came to the second and said likewise. And he answered and said, I go, sir, and went not. Whether of them twain did the will of his father? They say unto him, The first. Jesus said unto them, Verily I say unto you, that the publicans and the harlots go into the kingdom of God before you. For John came unto you in the way of righteousness, and ye believed him not. But the publicans and the harlots believed him. When ye had seen it, repented not afterward, that ye might believe him.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi alisema sitaki, lakini baadaye akatubu akaenda.
That's it. He said, I don't want. But later he repented and went.
Huyo alisema ndio baba nitaenda,
But the one who agreed to go did not go.
lakini hakuenda. So Mungu anaonekana kwa watendaji.
So God manifests himself to doers.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunarudia kusema tumesikia mengi sisi.
That's why I repeat, we've heard so many things.
Tangu uokoke, tangu niokoke mwaka wa 76 mpaka leo,
From the time you were saved, from the time I was saved, that was 1976 to date.
ni mangapi nimesikia
How many things have I heard that can bring life, that can bring peace, that can bring blessings?
ya kuleta uzima, ya kuleta amani, ya kuleta baraka? Ndio mimi naita kukumbushana.
That's why I call it just reminding one another.
Ninaita kukumbushana kwa sababu hayo yote tunayoyasikia ungewezeshwa kuyatia kwa matendo.
I say we are reminding one another because all the things we are hearing, had you been able to put them in action, the warnings that you are warned, could you be heeding them, that this is an evil way, and you depart and do what is right.
Maonyo unaonyeka na kutia kwa matendo. Oh, kumbe hii ni njia mbovu, na uondoke uende utende ile haki. La kuungama unaungama na kuacha,
Whatever is to be confessed, you confess and forsake.
baraka zingekuwa nyingi.
Lots of blessings would be covering us.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Baraka na amani na furaha kwa imejaa tele,
Blessings and peace and joy would be in abundance.
hata tuwe hatuna pa kuweka,
We would have nowhere to place it.
kwa imejaa tele, hata hakuna pa kuweka.
It would be in abundance.
Mzee Ndegwa,
Elder Ndegwa,
ni mangapi umesikia tangu huko buchari Mariakani ukileta matumbo hapa na nini?
how many things have you heard? From the time you were operating a butcher at Mariakani, and
Mzee amelisha kambi hii matumbo na nyama kutoka kwa.
this elder has fed this camp with meat.
Usimuone Mungu amemtia nguvu bure.
Don't think, hallelujah.
Haleluya. Mimi nilipookoka na jamuji huu, mara naona tunakula matumbo, nyama, naambia hizi zimetoka kwa ndugu mmoja anaitwa Ndegwa na buchari.
When I was saved and came to this home, I saw us eating meat, and I was told they used to come from one brother called Ndegwa.
Oh. Na ameleta free of charge.
And he brings without any charges.
Ndio msione mtu kuna unyevu maishani mwake
So don't see someone with some moisture in their life and think that there is favoritism.
mkasema kuna upendeleo. Upendeleo huko.
There is favoritism.
Mungu anaonekana kwa watendaji.
God manifests to doers.
Upendeleo huko kwa watendaji, wanapendelewa na Mungu.
There is favoritism to the doers. They are favored by God.
Kwa hivyo ikiwa mwana huyu alihesabiwa haki kwa kutenda,
Therefore, if that son was justified because he did,
hakumungoja baba aje amwambie baba nisamehe, mimi nimekutendea mabaya.
he did not wait for the father to come and start confessing and asking for forgiveness.
Hata baba amekuja anamubariki yeye, ameshafanya kazi maana.
The father came, his blessing, who had already worked.
Anamwambia baba nisamehe, nilikupinga kweli, sitaenda lakini nimeenda.
He's telling him, Father, forgive me. I said I was not going to go, but later I repented and went.
Ni lazima alimwambia baba nisamehe. Lakini hata anasema hivyo, lakini kazi ameshaifanya.
But he's saying that after having done the work already.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
So neno hili kuwa watendaji ni mkubwa sana.
Now, being doers is a great doctrine.
Tusomee hiyo Mathayo 7:21.
Read for us the book of Matthew chapter 7, verse 21.
Umwana wataka heri maishani, lakini neno heshima kwa baba na mama huna.
You are a son who is seeking blessings in life, but you don't honor your parents.
Ili ufanye kazi yake aseme, aseme baba nimesikia, mama nimesikia, aseme
For you to do his work, he has to repeat it many times until he gets tired.
mpaka achoke. Hata ukija kuifanya
By the time you do it,
hata ile furaha imeondoka kwa mzazi.
the joy is no longer there to your parent.
Haleluya.
Hallelujah.
Utapata baraka maana huna matendo ya kutii.
You won't be blessed that way because you are not obedient.
Tusomee hapo.
Read for us.
Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Not everyone that saith unto me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven, but he that doeth the will of my Father which is in heaven. Many will say to me in that day, Lord, Lord, have we not prophesied in thy name, and in thy name have cast out devils, and in thy name done many wonderful works? And then will I profess unto them, I never knew you. Depart from me, ye that work iniquity.
Tusomee 26 hapo hapo.
Read for us verse 26.
Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye, atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa.
And everyone that heareth these sayings of mine, and doeth them not, shall be likened unto a foolish man, which buildeth his house upon the sand. And the rain descended, and the floods came, and the winds blew, and beat upon that house, and it fell, and great was the fall of it.
Tusomee 24
Read for us verse 24
mpaka 25.
to 25.
Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba.
Therefore, whosoever heareth these sayings of mine and doeth them, I will liken him unto a wise man, which built his house upon a rock, and the rain descended, and the floods came, and the winds blew, and beat upon the house, and it fell not, for it was founded upon a rock.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu asikiaye maneno ya Mungu na kuyatenda kama mtu aliyejenga nyumba juu ya mwamba.
One who hears God's words and does them is like a builder who built his house on a rock.
Baraka zake ni za kudumu, uzima wake ni wa kudumu, amani yake ni ya kudumu.
His blessings endure. His life also endures. His peace also endures.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana harudi kwa maneno ya chuki, anadumu kutii mume, anadumu kupenda wa nyumbani mwake.
Because he does not turn back to things of hatred. He submits to his husband and
Haleluya.
hallelujah.
Si maneno anayosikia na kuyaacha.
He doesn't hear things and just forsakes them like that.
Utaona amesimama kwa amani.
You'll find them steadfast in peace, and his peace endures.
Amani yake ni ya kudumu, baraka zake ni za kudumu, furaha yake ni ya kudumu, maana amejenga nyumba yake juu ya mwamba.
His blessings also endure. His joy endures too. Because he's built his house upon a rock.
Haondoki pale kwa mwamba wa kutii, kwa mwamba wa kupenda ndugu, kwa mwamba wa kupenda mkewe, kwa mwamba wa kutii mumewe.
He does not depart from that rock of obedience, the rock of loving brethren, the rock of loving his wife, the rock of submitting to his husband.
Sasa amani yake ni ya kudumu, amani yake itadumu.
That's why his peace endures. His peace shall endure.
Shida hazikosi kuja, lakini mara waona akiomba Mungu amemsikia.
Problems will come, but when he prays, God answers.
Ndio Yesu anafananisha na mtendaji wa neno.
That's why Jesus likened such a man to a doer of the word.
Mimi nikafundishwa nikaambiwa, Rimba, ugonjwa huu wa asma unatakikana uwe mtu wa kusamehe, wa kuachilia,
I was taught and told, Rimba, the sickness you have, this sickness of asthma, you ought to be one who forgives and pardons,
si mtu wa kaneno kadogo umejaa uchungu,
not one who is easily offended.
kaneno kadogo unakosa usingizi.
You are easily offended by petty things.
Moyo wako usiweke maneno ya watu hapa ndani, ujifunze kuachilia, kusamehe.
Don't harbor any grievances. Learn to pardon and forgive.
Niko kwa hilo neno mpaka kesho.
I'm abiding in it forever.
Ndio leo napata usingizi wa kuendelea kila siku.
That's why I can have sound sleep today.
Ilienda asma na imeenda, maana hata ukanifanyia la uchungu,
Asthma went, because even if you offend me,
niko kwa mwamba wa kuachilia.
I'm at that rock of pardoning.
Silali na neno la mtu.
I don't sleep upon anyone's words.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikaambiwa ukitaka udumu katika uzima, asma haitaki uchungu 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 uchungu, kaneno kadogo kaneno kadogo, roho imekuja mgongoni.
I was told if you want to endure in life, you don't have to be easily offended. Or something petty, your heart switches.
Utukano yaingie na huku yatoke na huku.
If you are insulted, you take no notice of it.
Hata wamwombea aliyekutukana kwanza,
You are even praying for them instead.
kwamba Mungu msamehe, muokoe.
That forgive them, Lord, and save them.
Tena kutoka ndani ya moyo wako huna neno na yeye.
And you do it right from inside your heart.
Hata unatubu wewe, Mungu nisamehe kwa kumkosesha jirani, hata atukane, nimemkosesha, Mungu nisamehe.
You are even repenting on their behalf for making them insult you. You ask for forgiveness for them.
Kuachilia, kinasema chuo, achilieni nanyi mtaachiliwa, sameheni nanyi mtasamehewa.
Pardoning. The Bible says, pardon and you shall be pardoned. Forgive and you shall be forgiven.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe uachilie mwingine na utaachiliwa nao.
If you don't pardon, you will not be pardoned.
Mungu akuachilie mpaka uone usingizi wa amani, utaona hakuachilii.
God to pardon you until you sleep soundly, it will not happen.
Ndio muwe watendaji.
So be doers.
Haleluya.
Hallelujah.
Watendaji.
Doers.
Tusomee Warumi 2:13.
Read for us the book of Romans.
Huu ukuta huu,
This wall we are building,
baba missionary alikuwa mtu wa maono.
our father missionary was a man of vision.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati huu ukuta mdogo unajengwa huu,
When this inner small wall was being built,
mimi nilikuweko wakati tunaujenga huu ukuta huu mdogo ambao ndio umelenga huo ukuta ujengwe ndio.
I was there when we were constructing the small, where we are constructing the new wall over it.
Aliniambia Rimba, enda na futi kule barabarani, barabara kubwa.
He told me, Rimba, go with the field at the road,
Simama hapo ile barabara kubwa inayopita magari, senta yake.
the main road where vehicles are passing.
Akanambia haya, shika futi, shikeni futi huko.
He said, okay,
Pimeni mita 30 huko.
measure 30 meters.
Haya, jengeni huo ukuta hapo mdogo.
Now build that wall.
Amen.
Amen.
Na leo kipimo kimekuja hapo ndio mwisho.
And today, the measurement is exactly like that.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu wa Mungu.
A man of God.
Alafu anakuambia neno wasema mimi sitaki.
Then he warns you something and you don't heed the warning.
Mimi ni shahidi kabisa.
I'm a witness to that.
Shika futi kutoka huko center.
Held the foot from the center of the main road and measured 30 meters.
Pimeni mita hizo. Haya, huu ukuta jengeni hapo.
And he ordered us to build the wall at that point.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata kule kwake nako anajenga ile nyumba ya marehemu Daniel.
And at his home there, when he was constructing, he ordered me to do the same.
Aliniambia shika futi huko huko. Tutaka kuanza ile nyumba msingi ile ya Daniel.
He wanted to dig the foundation of Daniel's house.
Shika futi Rimba huko 30.
Rimba, hold the foot
Alafu akasema haya, enda mita 2-3 huko.
30 meters and then 2-3 meters inward.
Haya, chimbeni msingi hapo.
Now dig the foundation there.
Tujenge ukuta huku kweli, lakini haya chimba msingi.
We build the wall here, but the foundation has to be 3 meters inside.
Haleluya. Na ndio mnaona kipimo kimekuja hapo, nyumba imepona hiyo.
Hallelujah. That's why you find the house has been spared.
Mimi ndi shahidi, nilishika futi.
I'm a witness. I'm the one who held the foot.
Nabii wa Mungu.
God's prophet.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hata kama angekuwa angesema niliwaambiaje Rimba si ni wewe, niko.
If he could be here, he would ask me and I would say, it is the truth.
Haleluya.
Hallelujah.
Somee hapo.
Read for us.
Kwa sababu sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki. Kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati, hao wasio na sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe. Hao waionyesha kazi ya Torati iliyoandikwa mioyoni mwao, dhamiri yao ikiwashuhudia na mawazo yao yenyewe kwa yenyewe yakiwashitaki au kuwatetea katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu sawasawa na Injili yangu kwa Kristo Yesu.
For not the hearers of the law are just before God, but the doers of the law shall be justified. For when the Gentiles, which have not the law, do by nature the thing contained in the law, these having not the law Are a law unto themselves, which shew the work of the law written in their hearts, their conscience also being witness, and their thoughts the meanwhile accusing or else excusing one another in the day when God shall judge the secrets of men by Jesus Christ according to my gospel.
Si wale waisikiao sheria watakaohesabiwa haki, bali ni wale waitendao, ni wale waitendao, ni wale waitendao, ni wale waitendao nini?
It's not the hearers of the law who will be justified, but it's the doers. It's the doers. It's the doers. It's the doers.
Sheria ya Mungu ndio watakaohesabiwa haki.
The law of God are the ones who will be justified.
Wataka baraka, na sheria ya Mungu inasema lete zaka kamili ghalani, kiwemo chakula katika nyumba yangu.
You want blessings, and the law of God says, bring full tithe in the storehouse so that there may be food in my house.
Sheria hii wasema ni kupoteza.
And you are saying this is leading to losses.
Tena wataka wahesabiwe haki.
And you want to be justified.
Hakuna hiyo.
It won't happen.
Mungu hana upendeleo.
God is not a respecter of persons.
Hana upendeleo.
He is not a respecter of persons.
Sheria ya Mungu yasema, enyi watoto, heshimu baba na mama.
The law of God says, children, obey your father and your mother.
Hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi.
This is the first commandment with a promise that you may be blessed on earth and stay for many days.
Duniani upate heri ukae siku nyingi. Alafu wewe wairuka hii.
And you are skipping this law.
Tena wataka heri maishani mwako, kwa biashara zako,
And you still need blessedness in your life and in your businesses, in your education.
kwa elimu yako. Never.
It will not happen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mpaka uwe mtendaji wa sheria
You have to be a doer of this law.
kutoka ndani ya moyo wako,
Right from inside your heart.
ndio utahesabiwa haki.
That's when you'll be justified.
Kama mwana, kama mke nyumbani, kama mume nyumbani, sheria ya Mungu yasemaje?
Like a son, like a wife at home, like a husband at home. What does the law of God say?
Haleluya.
Hallelujah.
Wataka amani, sheria ya Mungu yasemaje?
If you are seeking peace, what does the law say?
Enyi waume, pendeni wake zenu.
Husbands, love your wives.
Amchukiaye mkewe sawa sawa amejichukia mwenyewe.
Whoever hates his wife, it's like hating oneself.
Mpende wake zenu, wala msiwe na uchungu nao.
Love your wives. Don't be bitter with them.
Mume uwe na uchungu na mke hata ukose kula,
You have bitterness against your wife until you boycott food and sleep hungry.
uchungu hata ulale na njaa. Umeiacha sheria ya Mungu.
You have forsaken the law of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ujui Mungu anasema wewe ni kitu kinyonge.
Don't you know God is saying this is a weak vessel?
Ni rahisi kukata tamaa, ni rahisi kuvunjika moyo.
It's very easy for him to give up. It's easy for her to give up.
Umemwambia hiki unataka, ngoje.
You are telling her to be patient on something.
Wataka kweli hiki, lakini ngojea.
You desire this, but give me time.
Ah, nimeona hela kwa koti lako, ni sawa, hela umeiona, lakini hela hiyo ina kazi gani?
I saw some cash in your coat. That money is for something else.
Maana anatakana fee ya nini?
I want to pay school fees.
Hayo mambo ya fee ni yako, mimi nataka kanga hapa, nataka sijui kitenge.
That's your problem. I need kanga here.
Maana yeye kama mtoto mdogo
Your wife is like a small kid.
hajui kuna kulala njaa, hajui kuna nini.
Doesn't know about sleeping hungry or other cares.
Yeye anajua nimeomba baba ataleta.
He knows he has asked for something and you will bring.
Sasa ni wewe uwe na hekima ya kupenda.
So you have to be wise in your love.
Ni sina kazi, ueleze kwa upendo, aelewe, si vita.
If it's committed, you have to explain it wisely so that she may understand.
Umwelezee mpaka oo, kumbe ni hivyo.
Explain to her until she understands.
Lakini wewe wamwelezea kama mtu mwenye nguvu.
But you're explaining as if she's as strong as you are.
Wewe nawe kila ukiona shilingi wasema nataka hiki.
Whenever you see money, you start bringing your demands.
Hutaki kuona hela, ukiona nataka hiki na mambo mengi.
Whenever you see money, you bring your many demands.
Hujui mimi na mambo mengi.
Don't you see the money is already committed?
Mpaka ueleze hayo mengi ulionayo.
You have to explain those many things that commit your money.
Hata mimi nataka kiatu, hela una mengi. Hela hili si mojawapo hayo mengi.
You need a shoe.
Uyaeleze kwanza mpaka yaeleweke.
You have to explain those things that exclude her demands.
Hayo mengi ya mimi nataka mahitaji, hela huwezi kuyatimiza maana una mengi.
Those things that are many that exclude her demands,
Mpaka ueleze tena kwa njia ya heshima mpaka aelewe hayo mengi ni yapi, mpaka aseme nimeelewa.
you have to highlight them individually until she understands, until she comes to understanding.
Maana aliitwa ni mtu wa kuheshimiwa huyu.
Because she was branded a respected person.
Mzee Mangale,
Elder Mangale,
nashukuru maana naona unanipokea.
I'm grateful because you are receiving my teachings.
Nasikiliza alafu nasema kuonyesha yanaingia hapo ndani.
You listen carefully and you end up nodding, meaning it is being absorbed in there.
Keti. Maana wewe nawe unasumbua wewe.
You are disturbing.
Ukitaka kuona mimi na shilingi kidogo wasema sasa wazua maneno mengi.
You don't want to see me having some money. You bring so many demands.
Hujui mimi na maneno mengi mimi.
Don't you know I have many things to attend?
Usinisumbue.
Don't bother me.
Ajibiwi hivyo, aliitwa aheshimiwe.
That's not how you respond to your wife. You have to respect her.
Ukisoma waraka wa Petro wa kwanza 3:7 kinasemaje hapo?
If you read the first epistle of Peter, Husbands,
Enyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu.
stay with your wives in understanding and honoring them like weaker vessels.
Waliambiwa wapewe heshima,
They were ordered to be respected.
ndipo maombi yenu hayatazuiliwa na ndipo mtakuwa warithi pamoja wa uzima.
That's when your prayers will not be hindered. That's when you will be joint heirs.
Ndio weza kuona nyumba inakuwa na mashaka na tabu na magonjwa na umasikini, maana umekosa akili ya kuheshimu mtu mke.
A household could be in trouble, diseases, and because you don't have the understanding of respecting your wife.
Unamjibu kama mwenye nguvu. Kwa nini?
You are responding to them as if they are as strong as you are. Why?
Haleluya!
Hallelujah.
Mpaka ueleze vizuri.
You have to explain carefully.
Hii hela waiona, si unajua mtoto juzi alifukuzwa hapa hela,
The money you are seeing, do you remember the other day our son was chased from school and we paid part?
tukalipa robo fee. Nikaenda kwa mwalimu mkuu nikamlilia ndio hii hela nilikuwa nasanyasanya, asije akafukuzwa tena.
And I went and explained myself to the headmaster. This is what I was now accumulating so that he may not be chased once again.
Tena ni wewe ulinihimiza fanya bidii uende kwa mwalimu.
And you are the one who warned me not to.
Niliambiwa baada ya mwezi nipeleke kitu, ndio waona nasanya.
I was told to complete the debt in a month's time.
Oh. Au wataka afukuzwe tena?
Or do you want him to be chased once again?
Ah, nimeelewa.
Now I've understood.
Viatu na vikae.
Now let's postpone this shoe budget.
Ameelewa, hata anaambia nipe mimi nisiweke kwanza, wewe atakwambia kwanza wewe utazila haraka, nipe niweke mimi.
She has now understood. Until now she demands to keep the money herself.
Na hawa wamama wanajua kufuluka mapesa.
And your wives are very good custodians of money.
Hata ukamwambia nipe shilingi, unaambia wewe ulisema hizi ni za kazi, wataka ngupeleke wapi?
Even if you ask for something from them, they will remind you why you are making that saving.
Oh, nataka natamani kilo ya nyama, na hakuna haja ya nyama hapa.
I'm desiring some meat. No, we are not going to buy meat.
Tutakula sukuma hii, ulisema ni ya fee.
This is for fees, not for vegetables.
Wao wanajua kusimamia.
They know how to take care of your money.
Hii hela ulinipa usema ni ya nini?
You gave me this money. Do you know what you said it is for?
Ah, nimesikia hamu angaa ya robo nyama hakuna.
I feel like we should eat meat.
Kula hii sukuma hii.
No. Just take sukuma and let's see if you will die because you have eaten vegetables.
Tuone kama utakufa. Mimi nimewahi kusimamia hivyo. Hii sukuma hii inatosha, hii inatosha.
I was told like that one day. It's enough.
Ah, kula hii.
So eat this.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio weza kuona maskini unapata watu mjini, maana humwamini mtu mke.
So you might find people getting poorer because you don't believe your wife.
Anakuambia nipe hii hela niweke mimi, unasema ah, wachana na wewe.
She's telling you, give me this man, I take care of it.
Kule kwetu Chonyi mke haaminiwi.
We don't trust our wives in Chonyi land.
Mimi tulianza maisha na tabu hapa Mariakani hapa.
We started our life with lots of problems here at Mariakani.
Nina kile kichonyi mke haaminiwi.
I used to stick to our Chonyi tradition that I don't trust my wife.
Nikipata kaelifu
If I get 1,000 shillings,
naenda Mariakani mimi nikafanya shopping.
I'm the one who goes to the market to do shopping for the home.
Mtu ambaye alioshwa akili kwa kudharau babake.
One who was completely brainwashed for despising his father.
Nitaleta kilo ya nyama.
I'll bring a kilo of meat.
Nyama ilikuwa rahisi siku hizo, 100 sijui ni 100.
Meat was very cheap then, around 100 bob.
Nilete soda mbili,
I also bring 2 bottles of soda.
nilete maziwa mala pakiti mbili,
I bring some sour milk, 2 packets,
na nilete tena pakiti mbili za maziwa mala pakiti mbili na kilo ya nyama.
and a kilo of meat on top,
Na sukuma wiki.
and some kales.
Ya nini tabu tabu ya nyumbani, na Mungu ametubariki.
Why should we eat sparingly and God has blessed us?
Jana niliambiwa hakuna unga, hiyo nimesahau.
And I have forgotten that I was reminded there was no flour just the other day.
Kurudi nyumbani ananiambia haya, okay.
When I go back home, she reminds me now, a kilo of meat,
Kilo ya nyama. Na watoto hata hawajafikia kula chakula.
and the kids could not even partake in this hard food.
Sijui alikuwa ni mmoja tu wa kwanza. Kilo ya nyama, mimi na wewe kilo.
A kilo of meat, just the two of us.
Hata kama ulikuwa na hamu ya nyama, singenunua robo.
When if you were missing some meat, you are bought just
Pakiti mbili za maziwa mala ni za nini? Si ni mboga.
2 packets of sour milk. Isn't it enough for relish?
Anaambia hata hii pakiti moja ni glasi mbili, ni glasi mbili.
Even this one packet of sour milk is 2 glasses.
Hii tayari ni mboga inatosha hii maziwa.
This is enough relish.
Sasa kilo ya nyama, pakiti mbili za maziwa ya mala.
Now you have added a kilo of meat on top, 2 packets of sour milk.
Soda nayo ni ya nini?
And what's the soda for?
Si tukunywa angaa baada ya starehe za nini?
We just take to refresh ourselves. What kind of pleasure is that?
Basi nikamshangaa. Mimi namtakia mema, kumbe yeye hata hana starehe hizo.
I'm wishing good for her, but she was not of that kind of pleasures. What?
Haleluya.
Hallelujah.
Akanambia mimi nataka hivi, ehe.
She responded that this is what I want.
Kama waona unataka kwenda shopping, nipe mimi hiyo pesa.
If it's time for shopping, give me the money, I go.
Na hiyo nyumba tuna sufuria mbili tu.
And we had only 2 sufurias in that household.
Siku hizo ilikuwa hakuna kubarikiwa vitu vingi.
We were not gifted many things by then.
Hata chungio ya chai hamna,
There was no even this sieve for sieving tea leaves.
vijiko vya maana hamna. Kumbe ana njaa ya vitu vya ndani ya nyumba humo.
She desired to buy some crockery.
Sufuria moja hiyo ukipikia mboga ni basi, wataka nyingine angao oshe vikombe hamna.
When you use one saucepan to prepare the relish, that's it.
Akanambia nataka uwe ukinipa mwenyewe hela nikafanya shopping mwenyewe.
She told me, give me the money. I'm the one to go and do the home shopping.
Bwana akanijalia kumsikia.
And the Lord enabled me to listen and heed her request.
Nilipompa yeye, akienda huko, akirudi ana chungio ya kuchungia chai, ana vijiko, ana kasufuria.
When I gave her the money, when she goes to the market, when she comes back, she has a sieve, she has some spoons, she has brought a small saucepan, just 200 shillings, but she has brought so many things.
Hizo 200, lakini amekuja na vitu vingi. Alafu sukuma ya shilingi 2, ana vijiko, ana kasufuria, ana namwambia hii pesa hii umepata vitu vyote hivi.
And kales for 2 bob, and some spoons and some saucepan. Only 200 shillings you managed to buy all these things.
Haya, tule hii sukuma tuone kama tutakufa na njaa.
Okay, let's use these kales for relish and see if we'll die of hunger.
Kutoka siku hiyo mpaka kesho, enda wewe uko shopping.
What? From then on, she's the one who does the shopping.
Nyumba ikajaa vitu ikajaa masufuria, ikajaa vijiko, ikajaa chungio za chai si moja.
And the household was filled with lots of household items. Saucepans, spoons, sieves, not even one, many of them.
Tusomee hapo.
Read for us.
Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili, na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
Likewise, ye husbands, dwell with them according to knowledge, giving honor unto the wife as unto a weaker vessel, and as being heirs together of the grace of life, that your prayers be not hindered.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaona mpaka leo aweza enda Mariakani uone amekuja na nyundo.
I saw to date, can go to Mariakani,
Nasema hapa nyumbani hakuna nyundo.
and then she brings a hammer. I say, we don't have a hammer at home.
Hata watakuunga msumari hakuna nyundo.
You want to nail something and there's no hammer.
Na ni kweli nao.
And it is true.
Wataka nyundo mpaka ukaazime kwa jirani au kanisani.
If you need a hammer, you have to ask for it from a neighbor.
Hata leo kuna nyundo amezinunua yeye huko nyumbani. Kuna nyundo.
Today we have hammers which she bought herself.
Hata nyundo ninayoitumia alinunua yeye huko nyumbani.
Even the one I'm using now, she's the one who bought that hammer.
Hata leo iko humo alinunua yeye. Nami ni mtu wa nyundo.
And I'm a user of the hammer.
Lakini hiyo akili ya kwenda dukani ninunue nyundo, ni heri mkate na blue band.
But the understanding of going to the shop and buying the hammer, I just think of bread and margarine.
Ukifika wagonga msumari hakuna gonga na jiwe go.
When it comes time for nailing, you have to use a stone.
Ndio mnasikia fundi
That's why you hear that artisans
aweza kosa hata stuli nyumbani mwake, anatengeza akiuza.
may not even have a stool in their homes.
Ameitengeza yeye ya nyumbani mwangu, customer akija ameuza tayari pesa hapo.
He's made it for their house, but when a customer comes, they sell it off.
Atachonga hata kitanda kizuri chenyewe cha nyumbani, lakini mteja akija ameuza tayari.
He'll make a very beautiful bed, but when a customer comes, they sell it.
Yeye analala kwa magunia huo.
They sleep on gunny bags.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kuheshimu mke.
But honoring,
Ni wanyonge lakini wana mawazo mazuri.
they are weak but full of wisdom.
Ndugu naona wao yao ni maono yao.
Brother, you see, theirs are just visions.
Ndugu naona na ndugu naona, mimi naona.
You see, brother, and brother, you see this, I see this.
Basi maono yao ni ya kuokoa.
Their visions save.
Muko?
Are you there, brothers?
Wacha nivae miwani ndio niwaangalie. Muko huko?
Let me put on my glasses and so that I can see you clearly.
Kinasema uheshimu nani?
It says, who do you respect?
We muvande aheshimu mke wapi? Amen.
Amen.
Sisi ni matajiri.
We are so rich.
Uyachukue hayo alafu ukayatie kwa matendo.
Take those things and put them in action.
Sikuyasikia na kuyaacha.
Not hearing them and forsaking them.
Ajisikie ni mwenye mji, ajisikie ametambulika, ajisikie ameaminika.
To feel that she owns the home, to feel that she's now recognized, to feel that she's trusted.
Basi uombalo Bwana anasikia.
Now, whatever you pray, God will respond.
Anasema kusudi maombi yenu yasizuiliwe,
So that your prayers may not be hindered,
muwe warithi wa uzima.
that you may be heirs of life.
Nyumba yenye watu wanaheshimiana, utaona watoto wanakuwa na afya na kila wafanyalo linafanikiwa.
A household where people honor one another, the children will be healthy, and whatever they partake succeeds.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi unaweza hata jioni ya leo kumwomba Mungu, mwambie nipe akili, heshima
That's it. You can even ask for wisdom and honor from God
ya kuheshimu mtu mke.
of respecting your wife.
Kumbe ndio maana nimekuwa na maombi mengi hayatimiziki.
That's why lots of my prayers go unanswered.
Mimi nikaomba, nilianza kulea nyumba Kichonyi, niliona njaa, niliona njaa mpaka baba missionary akaniita siku moja pale, akaniuliza maswali, we kijana, kilio nasikia nyumbani mwako cha njaa, cha njaa, cha njaa, na ninajua baraka zako zitakuwa uliye njaa.
I prayed. I started taking care of my home in using Chonyi traditions. I saw hunger until I was summoned by our father missionary one day and asked me, young man, the cry I hear from your household about hunger, and I know the much you get is not for your wife to...
Mguu wa kuku kwa mboga kwako, yaani wacha paja la kuku huu kuanzia hapa na ile vidole vyake vile.
Can't you use the chickens, the lower part of the chicken's drumstick?
Akaniita pale ofisini pale, mguu wa kuku hauwezi kuwa mboga wewe na mwenzako,
He called me in his office. The lower part of a drumstick, can't it be enough for relish between you and your wife?
na hatujakuwa na watoto, lakini kilio.
We had not even got children, but cries of hunger.
Aliniita, nitieni Rimba aje hapa.
He summoned me, he said, let Rimba come.
Mguu wa kuku hauwezi kuwa mboga wewe na mwenzako.
The lower part of the drumstick, can't you use it for relish between you and your wife?
Nikaangalia chini, maana kweli unaweza.
I looked down because he was saying the truth.
Sasa kilio nasikia nyumbani kwako cha njaa nini mimi,
Now, the cry I hear from your home about hunger, because I was overcrowded by curses.
maana laana imenizonga. Kwetu mke haheshimiwi, ni wa kutukanwa saa yote, kwamba ujinga huna maana, wewe ni mke gani?
We don't respect women at our homes. They have to be insulted all the time. What manner of a wife are you?
Nao walifundishwa kwamba ukiona mume anakutukana wewe ni mjinga huna maana, huwa anakupenda.
And they were taught, if your husband insults you, that means it is love.
Walifundishwa hivyo nao huko huko.
That's what they were taught there.
Kule kutukana wanaambiwa ni kupendwa.
They mistake insults for love.
Ndio utaona hawaondoki hata umtukane namna gani.
No matter how you insult them, they don't live.
Basi hata afunganye niache wanangu waje walelewe na mtu, siondoki.
For them to live because you have insulted them, they don't do it.
Tukana hata ufanyeje, niko hapa.
Insult them to the end, but they'll never live.
Uende utakako, ukija yeye yuko hapo.
Go wherever you may go, when you come back, they are still there.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini utaona nyumba ni masikini nayo.
But the household will be very poor.
Utaona miji hata mlango haina, nyumba imejengwa hata mlango haina.
Those households will be very poor.
Ni makanza ndio unafungua wa.
You put thatches like your door panels
Na degree ziko.
with your university degrees.
Wanaogopa uchawi watarogwa.
They fear witchcraft that they may be witched.
Wanajenga Nairobi lakini Chonyi hawajengi.
They build in urban areas, not in the rural homes.
Haleluya.
Hallelujah.
Tujengeni Chonyi na Giriama na Duruma ndio kwetu.
Let's go back to our rural homes and build there.
Haleluya.
Hallelujah.
Na uwezo wa kufanya hivyo kuheshimu mtumuke, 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 ndiye baraka ziko hapo.
And the power to do so will come from you respecting your wives. That's why your blessings lie.
Afrika inakuwa masikini kwa kutokuheshimu mtu mke.
Africans are poor because of disrespecting their wives.
Haleluya.
Hallelujah. We are safe, dear.
Tuko salama.
We are very safe.
Tuko salama ndani ya Mungu wa mwanzilishi.
We are safe in the God of the founder.
Haya yote uyasikie tena uyatie kwa matendo.
All this message you are hearing, and you put it in action, you will be safe.
Uko salama. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tukamuombe Mungu wetu.
So let's go and pray our God.
Wandugu wameleta barua zao, zingine ziko pale.
Brethren have forwarded their prayer requests that God of the founder may fulfill their heart's desires.
Mungu wao mwanzilishi awatimizie haja za mioyo yao. Haleluya.
Hallelujah.
Timizie haja za mioyo yao.
Let him fulfill their heart's desires.
Na Bwana Mungu aliyeanza kazi kutia uzima kwa mama yetu atimilize
And the Lord God who started the work, putting life into our mother, let he continue with it.
uzima kamili kutoka miguu mpaka kichwani, kichwani mpaka miguuni.
Perfect health from head to toe.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tena Mungu atuokoe na kila sio la kufaa.
And God to save us from every unworthy thing.
Mungu wetu atulize watoto mashuleni, tuliombeni hili jambo jamani.
Our God, may he calm our kids in the schools.
Walienda kusoma wafanye mitihani,
They went to learn and do exams.
lakini wakitangaziwa mtihani utakuwa wiki ile, alafu walimu waseme wamebadilisha, utakuwa siku nyingine ijayo. Ni vita kivipi?
But when the exam timetable is rescheduled, it's war.
Tuombeeni watoto wetu mashuleni, awaponye woga.
How come? Let's pray for our school-going kids to heal them of this fear of exams.
Haleluya. Ni woga wa mitihani.
Hallelujah. It's fear for exams.
Amen.
Amen.
Haja zao na mahitaji yao waseme wazi.
Let them come clear on their demands.
Ndio maana kumewekwa viongozi wa watoto, head prefect,
That's why they are student leaders,
wawe na mawasiliano na walimu wao badala ya kuharibu mashule, kuchoma nini.
so that they can channel their requests to the administration.
Angalia shule nyingi zimefungwa,
Behold, many schools have been closed down.
hasara hiyo.
It's a great loss.
Amen.
Amen.
Mungu tuliombeeni Mungu wetu hili jambo hili.
Let's commit it to our God, this thing,
Mungu awape watoto wetu mashuleni kutulia.
that God may give them to calm down.
Amen.
Amen.
Na kuwa wavumilivu.
And make them patient.
Wanapoambiwa ngojeni hilo tutasuluhisha, wawe wavumilivu
Whenever they are told something, let them be patient.
kuliko kuharibu mashule
Other than spoiling, destroying schools
na kudhuriana.
and harming one another.
Angalia mashule mengi yamefungwa, wamerudi manyumbani.
Behold, many schools have been closed down. They are back at home.
Na wazazi wamelipa karo
Parents have paid fees,
wakiwatakia angaa kesho wawe na maisha bora Kenya yetu.
wishing them better lives in future.
Wapewe ufahamu kusoma ni kwa ajili ya faida yao.
Let them get the wisdom that education is for their good.
Amen.
Amen.
Wapewe uhuru wa kusema wazi mahitaji yao kwa walimu wao.
Let them have the freedom of communicating their needs to their teachers.
Walimu nao wapewe kusikiliza vilio vya watoto wanapozungumza.
And the teachers also to listen to the students' demands.
Mawasiliano kati ya watoto na walimu yawe ya kikamilifu.
The communication between the students and the teachers to be perfect.
Na wazazi nao watoto wanapoenda half term,
And the parents, when students come for half term,
wengine hunena malalamishi yao kule shuleni kuwa tunataka hivi, tunataka hivi.
they complain about the things at school. At school, we need this and that.
Wazazi nao wasipuuze maneno hayo, wayapeleke kwa walimu.
Don't despise those requests. Take them back to the teachers.
Watoto walikuja half term kweli, lakini nikasikia wanasema kuna hili, kuna hili, kuna hili, kuna hili.
The children came for half term, but they reported that they need this and that.
Haleluya.
Hallelujah.
Mawasiliano hayo yaweko kati ya mwalimu na mtoto na mwalimu na mzazi,
Such kind of communication to be there between the teachers and the students, and the teacher and the parents,
ili hali hii inayozuka kila mwaka ya mashule kuchomwa na watoto kudhurika ikome,
so that this phenomenon that is arising every year may come to an end.
na itaisha tu.
And it will come to an end.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuliombeeni jambo hili kwa uzuri kubwa.
Let's pray for this thing sorrowfully.
Amen.
Amen.
Tena Mungu atuokoe na kila neno sio la kufaa.
May God save us with everything that is unworthy.
Kila sio la kufaa.
Every unworthy thing.
Barabarani, mijini, mashuleni, kila mahali.
Along the road, in homes, at schools, every nation, may God save us.
Katika kila taifa Mungu atuokoe na tisho lile la Ebola.
And the Ebola threat,
Tuzidi kugonga hapo, Mungu atuokoe nayo.
let's continue praying for it so that God may save us from it.
Na tunaamini Mungu ameshatuokoa.
And we believe God has already saved us from it.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumwambie Mungu asante kutuokoa na pigo la Ebola.
Let's tell God, thank you for saving us from this Ebola outbreak.
Matisho yaliyobaki tunaamini Bwana umeanza kazi, timiliza kazi ya wokovu.
The remaining threats, you will take care of them the way you started the good work.
Na tunaamini Bwana ametimiliza na atatimiliza.
And I believe He has already fulfilled it and will continue fulfilling it.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kama una lako tia hapo ndani.
And if you have your own prayer point, just put it there.
Mwambie Bwana nijalie kuwa mtendaji wa neno.
Ask the Lord to make you a doer of the word.
Nisiwe msikiaji tu msahaulifu,
Don't just be a hearer.
bali unijalie kuwa mtendaji.
Enable me to be a doer of your word.
Pige magoti tumuombeni Mungu.
Let's kneel down and pray to our God.
Tusimame.
May we stand up?
Tunaamini ya kwamba
We believe that
Mungu wa mwanzilishi
God of the founder,
na ni Mungu wetu,
our God,
na mimi ndivyo ninavyoamini
that's what I believe.
kama alivyosema Yesu Kristo,
As he said, Jesus Christ,
mkiomba lolote kwa jina langu hilo nimelifanya.
whatever you pray in my name, I'll do it,
Baba Mungu atukuzwe katika Kristo Yesu.
so that my Father may be glorified in my name.
Bwana napoomba sibahatishi, nina hakika Bwana amefanya,
Whenever I pray, I don't second guess. I'm sure the Lord has done it.
na hakika na hilo.
I'm sure of it.
Pengine wewe wabahatisha mpaka uone vimefanyika, vimefanyika, havijafanyika.
Maybe you second guess until you find it having happened.
Mimi naamini Bwana amesikia,
Whether it has come to pass or not, I believe the Lord has had it.
na kesho utauona wokovu ndio huo huo.
And tomorrow you will witness the salvation.
Maana ni yeye alisema, mkiomba lolote kwa jina langu
Because the one who said, whatever you pray in my name, I'll do it.
nitalifanya. Tena mnaposali na kuomba,
And when you pray and supplicate, believe you have received, and they shall be yours.
aminini mmepata, navyo vitakuwa vyenu. Kwa hivyo vimekuwa vyetu.
So they have become ours.
Pastor Namisi atufungie ibada kwa maombi.
Baba, katika jina la Yesu ninakutukuza Mungu wa misheni, ninakuinua Mungu wa mama mwanzilishi, vile umetumia mtumishi wako tangu jana, Mwokozi mwema umemtumia vilivyo. Baba wa mbinguni, nakushukuru na kutukuza jina lako Mfalme, Mfalme wa ajabu. Wewe ndio okoaye watu wako Baba. Kila watu wamelia toka hapa mpaka nje huko Baba, ninakuomba Mwokozi mwema ufunike watu wako na utukufu wako Baba wa mbinguni, vile umemtumia vya ajabu Bwana, funike tena na utukufu wako Bwana, tuzidi kula na kunywa kutokana na injili yake Bwana. Mwokozi mwema, kila waliyeleta barua, wagonjwa walio na shida mbalimbali, Baba wakomboe katika mikono ya Ibilisi, mkombozo wakomboe, mtetezo watetee, tetea watu wako jioni ya leo, waone utukufu wako Baba. Nyumba ya mwanzilishi wako uifunike na utukufu wako Baba. Funika nyumba ya mtumishi wako Ishmaeli Mwazombolimba na utukufu wako Bwana. Funika kanisa lako na utukufu wako Bwana. Tuliza Bwana Yesu, tetea Bwana Yesu, okoa Bwana Yesu, waone utukufu wako, waone amani yako Bwana. Tuwe watendaji, tuwe watendaji wa neno lako Bwana. Watu wote watende, tupe uwezo wa kutenda, nguvu za kutenda. Mwokozi mwema, ujidirishe ukaonekane sawa sawa na mapenzi yako Mfalme. Tende mapenzi yako, tupendane hivyo hivyo, tutende hivyo hivyo sawa na mapenzi yako. Sante Baba kutenda kutimiza. Funika watu wako vile waendako na utukufu wako, waende na amani, wajalie amani sawa na mapenzi yako Mfalme wa ajabu. Sante Baba kutenda kutimiza. Nimekuuliza hayo jioni ya leo nikiamini mwana wa Mungu umetenda na umetimiza. Sante kutenda, sante kutimiza, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Sante Bwana Yesu.
Amen. Mungu wetu atubariki sana sana.
May our God bless us abundantly.